Bana, mambo vipi mtazamaji wa BIN K TV? Kama kawaida, kama ilivyokuwa ada, ni mimi Florence Michael nakuletea habari za motomoto za mtaani. Kipindi chetu pendwa kabisa kinaitwa Life Story Open All. Nadhani uko happy kwa kumwona mrembo mbele yangu. Guys, today I promise you're gonna be enjoying kwa sababu niko na story hot sana lifestyle ya watu tofauti tofauti. Hichi kipindi nachokipendea kwamba unaweza ukajifunza, kuna muda unaweza ukahisi umetupwa sana, lakini ukijua story ya mtu the way anavyokuwa strong, anajua kukabiri mambo, kujua maisha ya watu, pia utazidi kujua mengi zaidi. E bana, naenda kukutambulisha mrembo na mgeni wetu wa leo ambao nimemtembelea, atatuletea story hot sana. Mambo vipi mrembo?
Mambo poa, niko fresh kabisa.
Uko poa? Okay, mimi naitwa Florence Michael aka Official Fra. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Caroline.
Unaitwa Caroline. Caroline, wewe ni mama au ni binti? Wewe ni nani? Naomba kujua kuhusu wewe kiufupi.
Mimi ni binti pia ni mama. Yaani nikimaanisha ni binti pia ni mama, ina maana ni mama kijana, kwa sababu nipo kwenye ubinti lakini ni mama.
Wow, safi sana. Bwana, Caroline ni binti pia ni mama. Sasa Caroline, safi sana. Wewe ni mrembo, umependeza pia. Nataka kujua ni mama watoto wangapi, unaishi na nani?
Mimi ni mama mtoto mmoja. Naishi na mwanangu na mamangu.
Oh, safi sana. Caroline anaishi na mtoto wake mmoja, anaishi na mama yake. Safi Caroline, ninachokijua mtoto ili apatikane lazima kuwe na baba. Kwa nini hauishi na baba mtoto wako na kwa nini unaishi na mama?
Kuhusu baba, yani baba yupo, ila unajua baba wenyewe wa siku hizi mambo mengi. Yani baba ukitaka kupata matumizi ya mtoto uhangaike, umbembeleze, ufanye nini. Sasa hizo vitu kama mwanamke siku hizi zilishapitwa na wakati. Sababu kama mtu unajishughulisha, unafanya vitu vyako, unafanya kazi zako, unapata hela, kwa hiyo unaweza kufanya mambo yako mengine. Unaendelea tu kukizi familia yako. Na nakaa na mwanangu kwa sababu baba yake haeleweki. Yuko na mambo mengi. Sio kama yupo yupo, ila na mambo mengi. Tunaanza kukimbizana habari za matumizi, mahitaji. Kwa hiyo naamua tu kujitegemea mwenyewe. Na nimemchukua mama kwa sababu nikae na mama yangu, akae na mtoto wangu, na mimi niendelee kufanya na mishe zangu nyingine ili watu wale, maisha yaendelee.
Oh. Caroline, safi sana, inaonekana ni mwanamke ambaye ni fighter. Guys, Caroline ni fighter. She's very beautiful guys. Hiyo nzuri. Nataka kujua machache kuhusu baba wa mtoto Caroline. Kwa nini baba utumie nguvu kumbembeleza kama ulivyosema na nukuu kwamba napata huduma kutoka kwa baba, sio kwamba baba hayupo, baba ni yupo, lakini ni kwa shida sana. Kwani haujawahi kuishi na baba Caroline?
Hapana. Sijawahi kuishi naye. Sijawahi kuishi naye kabisa.
Ulikuwa na urafiki naye kivipi mpaka mkampata Caroline, na kwa nini hauishi naye, na kwa nini huduma zinakuwa shida kwa Caroline? Guys, hapo naomba utulize masikio kwa umakini sana sana sana, umsikilize Miss akwambie story ambayo inaweza kutia moyo maybe au kukusaidia kutoka katika hatua moja kwenda nyingine. Let's go baby. Kwa nini baba wa mtoto anakuwa hayuko real, hayuko hivi perfect? Kwa nini kona nyingi sana?
Kona zinatokana labda kutokana na mahusiano yetu tulivyoanza. Ina maana wakati mimi niko na mahusiano na yeye, mimi nilikuwa nipo chuo. Nilikuwa nipo chuo nasomea sanaa. Kwa hiyo nilikuwa na mambo yangu mengi nafanya. Kwa hiyo baada ya mimi kuwa naye, ina maana nikamuelezea kuwa yani mimi na yeye ndo tulikuwa tupo kwenye relation. Nikamwambia, akaanza kusema oh, kwa kuwa wewe unaonekana una mambo mengi nini. Kwanza alikataa kabisa hizo habari za mimba, alikataa mimi ujauzito sio wangu na nini na nini. Baadaye mimi nikawa, baada ya kukataa mimi nikaendelea na mishe zangu kwa sababu sikuwa sina haja ya kumtafutia mtu mwingine baba wakati baba yake namjua. Kwa hiyo nikaachana naye. Mimi nikaendelea kuishi, nikamaliza kama hivyo. Nawashukuru wazazi wangu ambao niliendelea kukaa nao, wakanipokea. Baada ya kujifungua akaja kujua kama mtoto yule ni wa kwake, wakaona wamefanana. Basi ndio hivyo, kwa sababu toka mara ya kwanza alikuwa ni mtu wa kurukaruka, kwa hiyo nikaona isiwe shida, atakavyojisikia yeye, akiamua kujimsaidia sawa, asipojisikia sawa. Lakini sijamficha baba yake kama baba yake ni fulani na yeye anamjua baba yake na ndio jina nalotumia la shuleni, sijambadilisha mtu mwingine kwa sababu kwa maisha haya ningeweza hata kumbadilisha mtu mwingine.
Lakini sikutaka hiyo dhambi kusema nimsingizie mtu mwingine wakati yeye yupo. Kwa hiyo nimemwacha aendelee na maisha yake. Anapojisikia kumhudumia mtoto simforce, simlazimishi. Ndio kama hivyo na yeye anafanya anavyojisikia. Akijisikia kuleta matumizi analeta. Asipojisikia anakaa na simsumbui. Yeye mwenyewe tu anajishtukia akiona amekaa sana nini, ananipigia vipi dogo sijui nini, namwambia fresh yupo, anakuja anatoa matumizi fresh.
Wow.
Yaani sijataka kuwa msumbufu sana.
Wow, hiyo nzuri sana. Naomba nikupe hongera mrembo wangu na mgeni wangu wa siku ya leo. Guys, kuna kitu binafsi kinanitatiza sana na hisi leo naenda kupata jibu kwa mrembo ambaye niko naye hapa. Mpaka udate na mtu itimizi unakuwa umekubaliana naye kuwa naye katika hali yoyote ile. Na unapoona una date kuna mambo ambayo mnakuwa mnafanya unajua kabisa you gonna be further. Kwa nini matatizo yenu wewe na mwanamke wako au na mwanaume wako yanampa mateso mtoto? Kama hivi, Misi anaishi na mtoto wake, yuko very strong, uzuri ni fighter, safi sana. Safi sana mrembo. Lakini bado baba hujielewi. Sawa, mimi sitoi hoja kwamba niwatetee watu kwamba mkizaa lazima muoane, lakini lazima ujue kwamba una mtoto, una matumizi. Kwa nini mtu atumie nguvu kubwa sana kukushawishi umhudumie mtoto wako au kukushawishi wewe uishi na mtoto wako? Hizi sio kitu kizuri, make kwa imani, hata kwa imani tofauti tofauti, yani katika hata hali ya kawaida kijamii. Hebu just imagine unavokaa pale bar, miguu juu nini, unakula, unatanua, afu mwanao huwezi jua leo kashinda kala nini. Sio wanawake wote ambao wanaweza kujimudu na akasema kwamba mimi sina shida naye kiivo. Sio wote wako hivyo. Naomba kujua machache. Hii kitu unaichukuliaje kwa baba mtoto wako kutoa huduma mpaka akijisikia, na vipi haikuumizi? Na je, hujawahi kutamani kuishi pamoja na babako ili mtoto apate malezi yenu wewe na baba mtoto?
Kwanza kama mwanamke lazima hivyo vitu unakuwa navyo, yaani unakuwa na hiyo future kusema ukiwa na mtu au mtu wako lazima uwe naye, uishi naye, ufanye naye maisha. Lakini kuna muda inabidi ukubali, kwa sababu ukishamjua mtu kuwa ana changamoto katika kitu fulani, yani kama mwanzo alishakusumbua, hata sasa hivi unaweza ukamforce sana, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye akili ya mtu. Yaani akili ya mtu kuwa anawaza nini, anafikiria nini, na ndio maana mimi nikaona nisimsumbue sana, kwa sababu kama toka mwanzo alinisumbua, hata sasa hivi hawezi kusema unaanza kumlazimisha kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. Ndio maana nikamwacha afanye hivyo. Na kingine, yani ni washauri tu wa dada, yani sasa hivi nahisi ni changamoto nyingi sana zipo kwa ajili ya wanaume kusumbua wasichana. Yani ameshapata mwanamke, amempa mimba, anamwacha, anaendelea na issue zake. Yani cha msingi mimi naomba tu wadada wenzangu au wamama wasichana, jamani, kama tunazaa tuzae tu, faida ya watoto ni wa kwetu. Kwa sababu kwa sasa hivi hakuna wanaume ambao, yani inawezekana wapo ila ni wachache, yani asilimia 10 kwenye 100 mtu kusimama kama baba kwenye familia.
Yes.
Na ndio maana tukaitwa wanawake jeshi kubwa.
Wow.
Yani tusikate tamaa, wanawake tunaweza, na unaweza ukasimama na mtoto wako bila mwanaume endapo tu utajishughulisha.
Yes.
Kama alivyosema hayati marehemu Magufuli kuwa tufanye kazi. Yani ukifanya kazi, hata ukiwa unajishughulisha na pika zako mama ntilie, unauza vitumbua, unafanya, unauza maandazi, mradi tu kitu kiingize. Yaani usiwe tegemezi kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume hata sasa hivi wanaume wenyewe wanafuata wanawake wenyewe wanajishughulisha. Akikufuata mwanamke akikuona anakuuliza, mwanaume akikwanza anakuuliza kwanza.
Beki tatu, wanaita beki tatu wenyewe.
Anaanza anakuuliza, vipi dada, safi, labda nini, mimi nimekupenda. Cha kwanza atakuuliza unajishughulisha na nini? Kwa hiyo anapokuuliza hivyo sio kama anakupenda sana au labda anahitaji, ila anataka ajue kuwa wewe ni mtu ambaye unajishughulisha umekaa. Akishajua labda uko nyumbani tu huna chochote cha kufanya, utashangaa tu hiyo siku ya kwanza atakuwa na wewe, siku ya pili anakupotezea. Anajua huyu ataanza kuwa tegemezi kwangu. Yaani in short sasa hivi wanaume wengi ni waoga, yani waoga kuhudumia, waoga wa maisha, kuwasaidia wanawake.
Safi sana Miss, nimefurahi sana na nimependa the way ambapo uko strong na familia yako. Yaani binti ni hajuti kuitwa mama. Kuna wadada sasa hivi ambaye anapata mtoto, utakuta mtoto anamtupa, anatoa mimba. You never know Mwenyezi Mungu kakuwekea mayai mangapi guys. Kuwa serious na maisha yako, end of the day. Naweza kumuona mtoto wako?
Sijui uko wapi.
Anaitwa nani nimuite kwa jina lake naweza nikapata?
Anaitwa Lorin.
Lorin? Lorin? Wow. She's very beautiful. Lorin? Wow.
Njoo. Wow. Yaani sipati picha baba Rorin, ukiona hii pisi ya kwenda chali yangu unafikiria nini? Hivi wanaume mnapata watoto wazuri kama hivi, unamwacha mtoto akae na mama yake, mwanamke mwenye pisi kali. Unafikiria nini mshikaji wangu? Afu usikuta nakutana na watu, bibi nakupenda sana. Wewe penda damu yako, you never know Rorin atakuwa ni mtoto wa aina gani kwenye ukubwa wake. Rorin, mambo?
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Unasoma?
Ndiyo.
Uko darasa ngapi?
La nne.
Unamjua baba?
Ndiyo.
Unampenda?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Mama Rorin, mtoto anampenda babake. Vipi, uko tayari kurudiana na baba Rorin mkamlea Rorin pamoja?
Yaani kurudiana sio shida. Shida ni kuwa tutakuwa na ule upendo, yani upendo kama wazazi, ndio shida.
Sawa. Upendo sio shida, wewe kwa nafsi yako je? Akisema Mama Rorin mimi nakuja kwa miguu miwili na mikono miwili, niko tayari kumlea my Rorin. She's very beautiful. Kiukweli nimempenda. Oya baba Rorin, kama hutaki nipe hiyo pisi. Yeye akaja akaniambia Madam Fra kwamba mimi niko tayari kuishi na familia yangu. Uko tayari?
Mimi nipo tayari, sina shida. Kwa sababu shida ni yeye, sio mimi.
Wewe? Asante sana. Basi mimi nitafanya jitihada zote kumpata baba Rorin. Nataka hii familia nikiona ikiwa pamoja. Hi guys, narudi kwa nafasi nyingine. Flower guys. Usisahau kusubscribe, comment yako utakuwa umetisha sana. Like pia itakuwa inatupush kukuletea habari moto moto kama hizi. Leo tuko na Mama Rorin na Rorin mwenyewe. Utakuwa umetisha sana kukaa BNK TV online. Asante sana Mama Rorin kwa muda wako.
Asante.
Bye guys.